Kwa hiyo ni kweli kwamba hao watu waliwekwa ndani na waliahidi baadaye kwamba hizi nyaraka wangetoa Jumanne. Kwa hiyo waliachiwa siku ya Jumapili ili waende wa Jumanne waweze kutuletea nyaraka, lakini ni kweli kwamba mpaka saa hizi kuna baadhi ya nyaraka hatujazipata.
Sasa
Vipi kuhusiana ikihusishwa na personal issues zako pamoja na mumeo, kwamba mumeo ni kweli alikuwa anafanya kazi ya Arusha Miti, ndio maana una maslahi nalo swala hilo?
Mimi binafsi sina maslahi binafsi. Sina maslahi binafsi kwa sababu kama ninavyowaambia uchunguzi huu sifanyi mimi. Ningefanya mimi, mtu angeweza kusema lolote na angeweza kuaminiwa, lakini ni kweli kwamba mume wangu hajawahi kuwa meneja wa Arusha Miti.
Mhasibu.
Maana naona mara amechukua nafasi ya Lucas. Lucas alikuwa meneja, yeye alikuwa mhasibu, lakini pia sio mhasibu mkuu, alikuwa mhasibu chini ya mhasibu. Lakini pia ni kweli kwamba hajasimamishwa kazi, yeye mkataba wake ulifika mwisho. Alikuwa anafanya kazi kwa mkataba, mkataba wake umefika mwisho, na hicho ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kama mtu mkataba wake umefika mwisho, sasa ukasema amesimamishwa kazi, sasa hizo habari zinakuwa sio za kweli. Kusimamishwa kazi, sawa? Kusimamishwa na mkataba kuisha ni vitu viwili tofauti. Kwamba mtu kama unafanya kazi kwa mkataba, mkataba ukifika mwisho, mtu huyo mwajiri anayo haki ya kuendelea na wewe na mkataba mwingine. Nadhani kati yenu, miongoni mwenu mnawezekana kuna watu wanafanya kazi kwa mkataba, sio? Sasa mimi nataka niwaambie kwamba hajasimamishwa kazi, ila mkataba wake ulifika mwisho. Sawa. Sasa kama yeye pia ni mhusika, sasa ndo uchunguzi sasa. Utafanya nini? Utajibu. Uchunguzi utajibu. Ndio maana tunawaomba tu watu wa cooperate, wakiomba nyaraka walete. Wakiomba ushahidi, si nani aje atoe ushahidi, aje aandike maelezo ya ushahidi. Tumejipanga sana kuendelea na mapambano dhidi ya rushwa kwa ajili ya kupokea taarifa na kuzifanyia upembuzi yakinifu taarifa zote za rushwa, lakini pia kutafuta sisi wenyewe taarifa na kuzichunguza na kuwafikisha wale watakaobainika kwamba wamevunja makosa ya rushwa, kuwafikisha mahakamani. Lakini pia tumejipanga kuendelea kutoa elimu kwa umma, hasa mkizingatia kwamba kipindi cha uchaguzi kimesogea sana. Kwa hiyo kuendelea kuelimisha watu juu ya makosa ya rushwa katika uchaguzi, lakini bila kuacha nyuma elimu dhidi ya rushwa ngono. Lakini pia tutaendelea kufuatilia miradi ya maendeleo yote inayotekelezwa katika mkoa wetu wa Arusha.